Mtazamaji wa Mpenja TV, mimi naitwa Tom Machupa, winga tele za mwenye mbio misiri ya farasi mwenye kichaa. Usiku huu nimedunda dunda na spidi yangu mpaka hapa kwenye uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 3. Hapa kubwa ambalo tunalizungumza hii leo ama ambalo tunalisubiria kwa hamu ni ujio wa klabu ya Young Africans ambayo ilikuwa imeweka kambi pale nchini Afrika ya Kusini kwa takribani siku kadhaa kwa ajili ya kucheza michezo na kujiandaa na ligi na michezo mbalimbali ambayo inawakabili katika msimu ujao. Young Africans imecheza michezo mitatu pale Afrika Kusini, cheza mchezo dhidi ya Augsburg kutoka nchini Ujerumani akiwa amecheza na TS Galaxy na baadaye kumalizia na mchezo wa Toyota Cup dhidi ya Kaizer Chiefs, na Mungu amewajalia Young Africans imepata matokeo mazuri ya goli 4-0 na kuchukua ubingwa wa kombe hilo la Toyota Cup, ikiwa ni mashindano mapya kabisa, ikiwa ni katika kuboresha ama kushajiisha timu ambazo zinaweka kambi pale nchini Afrika ya Kusini. Imekuwa ni utamaduni duniani kote, timu mbalimbali zimekuwa zikiweka kambi kwenye mataifa na mabara tofauti na ambako wao wanatokea. Lengo kubwa ni kuhakikisha wanaboresha vikosi vyao, wanaangalia wachezaji wapya ambao wameingia kwenye timu, na mwalimu anapata nafasi kubwa ya kuelekeza nini wanapaswa kufanya ili kikosi kiwe vizuri kuelekea mashindano mbalimbali, iwe ya ndani na hata ya nje. Mlango unaouona nyuma yangu ndio mlango ambapo ukifika majira ya saa 9 hivi wachezaji wa club ya Yanga watapitia hapo wakiwa na kombe lao la Toyota Cup. Msafara huo unaongozwa na rais wa klabu hiyo ya Yanga, Engineer Hersi Said, pamoja na viongozi akiwemo CEO Andrew Mtine pamoja na viongozi wengine pamoja na kocha Gamondi na benchi lake la ufundi wanaongoza kikosi hicho kufika hapa. Young Africans kupitia meneja habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe alizungumza kwenye press na waandishi wa habari kwamba wakipokea kombe hilo watalipeleka mpaka klabuni Jangwani. Na hapa nikwambie tu, hapa airport sasa hivi kumeshaanza kuchangamka. Baadhi ya mashabiki na wanachama kutoka matawi mbalimbali wamefika hapa kwa ajili ya kujiandaa kuilaki timu yao, ikiwa ni takriban masaa 3 kufika saa 9 ambapo timu hiyo itafika. Sisi Mpenja TV tukaona tusiwe nyuma, tuongozane na wanachama na mashabiki kukuonyesha wewe ambaye uko mkoani tofauti na Dar es Salaam, lakini na wewe ambaye upo Dar es Salaam umeshindwa kuja hapa airport, kukuonyesha kinaga ubaga yale yote ambayo yanaendelea hapa. Kama bado hujasubscribe, hebu gusa subscribe hapo chini, lakini bonyeza alama ya kikengele ili yote tunayokuwekea yakujie sako kwa bako hapo hapo ulipo kupitia simu yako ya kiganjani ama laptop au iPad na kifaa chochote ambacho kina access ya internet. Lakini kupitia peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter tunatumia Mpenja TV. Tutakuletea yote yanayoendelea hapa, yawe ni kwa picha mnato ama kwa picha mjongeo, na maanisha video. Nyuma ya kamera Lugeda Pablo anahusika, lakini timu nzima ya Mpenja TV, The Poison Kani Myahudi yuko hapa, lakini 255 Kenny pia naye tuko naye hapa kuhakikisha timu nzima hiyo inakuletea yote ambayo yanaendelea. Hakuna tutakachokiacha. Lengo kubwa ni kufanya lile ambalo wewe limekufanya kututazama Mpenja TV.